Ambokile Mwaitenda, ni mjumbe wa kamati kuu ya chama hiki taifa, lakini pia ndo mshauri mkuu wa mambo ya fedha, bajeti na uchumi ya chama hiki. Kwa hiyo leo tumeona tuwaite tuweze kushirikiana nyie pamoja na Watanzania kwa ujumla kuhusiana na maoni ya chama chetu kwenye ripoti za kamati mbili ambazo ziliundwa na Bunge kupitia ripoti ya CAG kwenye hesabu za serikali kuu pamoja na hesabu za serikali za mitaa. Kwa kuanzia labda utangulizi ni kwamba mtakumbuka wote kwamba kwenye bunge la mwezi wa nne ripoti ya CAG ilipelekwa bungeni na kukatokea sintofahamu kidogo pale bungeni kwamba wabunge wengi wakataka ijadiliwe ripoti kwenye bunge la kipindi kile, maana ilikuwa ni bunge la budget. Sasa lilileta pressure kubwa kwa sababu ilikuwa na mambo mengi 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 ambayo yaliibuliwa na CAG, hasa ubadhirifu wa fedha za umma ambazo ni kodi za wananchi na makosa mengine mengi ya kiutendaji. Lakini baada ya huo mzozo kuanza, spika akasema kwamba hiyo ripoti ya CAG itajadiliwa kwenye bunge la mwezi Novemba. Na hapo katikati wakaunda tume mbili kwenda kufanyia kazi mapendekezo ya CAG au kwenda kuipitia hiyo ripoti ya CAG. Sasa hizo tume zilikuwa ni kamati niseme, sio tume, ni kamati. Kamati moja ilikuwa inahusiana kuangalia mapendekezo ya CAG kuhusiana na hesabu za serikali kuu, na kamati nyingine ilikuwa inaangalia mapendekezo au ripoti ya CAG kuhusiana na ripoti ya hesabu za serikali za mitaa. Sasa kwenye utangulizi wangu nitawapa labda kidogo nini kinafanyika wakati CAG anapokuwa anafanya kazi yake, ili tunavyoenda baadaye mtapata nafasi ya kuuliza maswali, muwe katika uelewa, tuwe katika uelewa wa pamoja. Kwa maana kwamba kwanza CAG tunajua kwamba ni mkaguzi na mdhibiti mkuu wa fedha za serikali ambaye yupo kikatiba, na yupo kikatiba ibara ya 143 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndio ambayo inatambua uwepo wa ofisi ya mkaguzi na mdhibiti mkuu wa serikali na majukumu yake yamewekwa pale, ikiwemo kudhibiti matumizi yote ya fedha za serikali ambazo ziko kwenye mfuko mkuu wa serikali. Sasa CAG amepewa mamlaka ya kufanya ukaguzi kwenye fedha zote za serikali ikiwemo hizi ambazo tutaizungumzia leo za serikali kuu pamoja na za serikali za mitaa. Sasa alipofanya ukaguzi wake au anapofanya ukaguzi wake huwa anatumia, tunasema kuna viwango vya kimataifa vya ukaguzi wa mahesabu, International Auditing Standard, lakini pia kuangalia sheria na kanuni mbalimbali ambazo tumejiwekea katika matumizi yetu na miongozo ambayo ipo ndani ya nchi kulingana na utaratibu wa matumizi ya fedha za umma au Public Finance Act ambayo tunayo hapa nchini. Sasa alipokuja na mapendekezo yake, normally tunasema CAG anapokuwa amefanya ripoti yake, utaratibu wake wa kazi ni kwamba atakuja kwenye eneo la kazi yako, au kama ni wizara au kama ni taasisi, ataomba taarifa ambazo anatakiwa azichunguze au azifanyie kazi. Kama ni za kimahesabu, basi ataomba hesabu zilizopo pale, ataomba tunasema vithibitisho au vielelezo mbalimbali ambavyo vinahusiana na hiyo kazi ambayo anataka ifanye. Kwa hiyo baada ya hapo atafanya kazi yake na ataleta tunasema mapendekezo au findings au vitu gani ambavyo amevigundua katika utekelezaji wa kazi yake. And then atawapatia wale wahusika ambao tunaita ni maafisa masuhuri wayajibu yale mapendekezo au vitu ambavyo ameviandika pale au vitu ambavyo amevigundua. Wanatakiwa wafanye, tunasema kwa Kiingereza wanatakiwa wa respond kwenye hizo findings. Sasa wakisha yajibu kwamba bana labda amesema sijaona labda mmenunua labda magari lakini sijaona invoice, inabidi ataambia watafuteni invoice. Kwa wale watatafuta. Au kuna matumizi haya na haya ambayo sijaridhika nayo, ilikuwaje, ilipitishwa na nani? Kwa hiyo watatakiwa wayajibu. Kwa hiyo watayajibu. Wakishayajibu wahusika, then yeye atatoa ripoti yake au conclusion au tunasema maoni yake. Hayo maoni ndio yapo kwenye kitu tunaita hati ya CAG. Ile hati inaweza ikawa safi, inaweza ikawa ina shaka, inaweza ikawa chafu, kutegemeana jinsi alivyojiridhisha na ushahidi na vielelezo ambavyo amepewa pale. Kwa hiyo katika mtiririko huu ni kwamba mpaka pale CAG anapoamua kutoa maoni yake kwenye hesabu, ni kwamba anakuwa amejiridhisha pasipokuwa na shaka kwamba anachokitoa kama maoni yake kimetokana na taarifa na vielelezo alivyopewa na wahusika waliopo eneo la tukio au kwenye hiyo taasisi. Sasa baada ya kutoa hayo maoni au kutoa hiyo tunasema Opinion yake, audit opinion, ambayo kama nilivyosema ziko zinakuwa za aina nne tofauti, na tuliona kwenye ripoti yake alisema of course hati chafu zimepungua na nini, lakini bado kuna changamoto kubwa sana katika findings zake au correspond kwenye findings zake. Sasa wabunge wao wakaamua kuunda kamati kwenda kuangalia hiki alichokisema CAG ni sawa sawa. Sasa swala la kwanza, sisi kama Chadema tunasema huu utaratibu ambao nitayasoma of course mapendekezo yao, kwamba katiba inasema CAG atakapokuwa anafanya kazi yake hatalazimika kufuata ushauri wala maoni wala amri ya taasisi yoyote ya serikali, na anapokuwa amemaliza kutoa maoni yake, taasisi pekee ambayo inaweza ikafanya uchunguzi huru au independent wa kujitegemea ni mahakama, kwa mujibu wa ibara ya 143 ya nini ya katiba ya nchi hii. Hakuna popote kwenye katiba yetu inaposema kwamba bunge litaunda kamati tena ya kwenda kuangalia kama alichosema CAG kiko sahihi au sio sahihi. Ni mahakama tu ambayo imepewa mamlaka hayo, kwamba mahakama inaweza ikafanya uchunguzi wake ambao uko huru kulingana na jinsi itakavyoona kwamba je, CAG amefanya kazi zake mahakama inaweza kujiridhisha. Kwa hiyo tumeshangaa kwamba baada ya kufuata katiba inavyosema, bunge lenyewe likaamua kuunda kamati zake kwenda tena kuipitia ripoti ya CAG. Sasa tuone kwamba mkanganyiko wa mamlaka hizi unavyokuwa. Katiba inataka mahakama ndio ipitie, lakini bunge linaenda kuunda kamati kwenda kupitia tena ripoti ya CAG kuhakikisha kwamba je, iko sahihi. Na inashangaza ukisoma kwenye hizi ripoti zote mbili ambazo nimeweka tu summary yake hapa, wanasema wameenda tena kuwahoji mpaka si maafisa magereza, maafisa masuhuri. Sasa kamati ya bunge tena inageuka kuwa CAG iende kujiridhisha kitu ambacho amekitolea maoni CAG. Kwa hiyo tunataka kwanza huu utaratibu wa kwanza kumsummon au kusummon ripoti ya CAG ambayo imefanyika kitaalam ufe mara moja na hauruhusiwi kwa mujibu wa katiba yetu. Hiki kitu kinatakiwa kiondolewe na kikome mara moja. Sasa nitakwenda kusoma mapendekezo yao. Na ripoti ya PAC ambayo ni Public Account Committee, ambayo ni kamati ya fedha za serikali kuu, ambayo wao wanasema wamechambua. Wanasema tukianza kurasa hilo ripoti wanasema ina kurasa 216. Wanasema tulichambua ripoti ya CAG kwenye maeneo 8, ambapo baadhi ya maeneo nitanukuu walivyosema wao, hii kamati ya fedha za serikali kuu. Wanasema taarifa hii imechambua kwa kina hoja mbalimbali za ukaguzi zinazohusu matumizi ya fedha za umma kwa hesabu za serikali kuu na mashirika ya umma kwa mwaka wa fedha unaoishia tarehe 30 Juni 2022. Kamati imegawanya uchambuzi wake katika maeneo makuu 8. Katika eneo la kwanza, kamati imefanya tathmini ukusanyaji wa mapato ya serikali ambayo yanafanywa na TRA. Baadaye wakaenda kuangalia wanasema kukaa na bakaa au kukaa na upungufu kwamba kiasi cha shilingi milioni 887, kwa maana kwamba TRA hawakuweza kuweka hawaweza kumiti makusanyo yao kwa kiasi karibu milioni 887 yako pungufu. Alafu then kamati kasema wameenda kuangalia kampuni za serikali. Kwa mfano wameenda Tan Oil, wamesema kwamba imepata hasara ya bilioni 7 sijui, ambao ni kampuni tanzu ya mafuta ya TPDC. Wameenda kuangalia si tume ya madini ambao wanasema ilishindwa kukusanya kiasi cha bilioni 30. Wameenda kusanya si kuangalia watu wa mali asili si wanasema kwenye vitalu uwindaji wameshindwa kukusanya dola karibu 600,000. Haya, wakaenda wakasema eneo lingine ambalo kamati imelichambua kwa kina ni swala la usimamizi wa mikataba na athari zake kwa matumizi. Kwa mfano kamati imeenda kukagua mkataba kati ya TANESCO na IPTL ambapo TANESCO haifuatilii madai yake kwa IPTL kwa kiasi cha bilioni 148. Mtakumbuka Watanzania kwamba kulikuwa na kesi ya IPTL, wametupeleka mpaka kwenye ile kesi ya escrow ambapo hela watu wakaenda wakabeba kwenye viroba na visandarusi kama mtakuwa mnakumbuka. Lakini sasa kamati kuna kesi ambayo TANESCO wao wameshinda. Na ukisoma ripoti ya CAG yote inasema kwamba wameshinda kesi ya TANESCO, wanatakiwa waidai ya IPTL iwalipe fidia, lakini wao TANESCO wamekaa kimya tu. Ila wao wakati wa kuilipa IPTL walikuwa haraka sana kwa kupitia ule mfuko wa escrow, hela ambazo mtazikumbuka zile za Sandarus. Ila wao wameshinda kesi dhidi ya IPTL, lakini hawataki kufuatilia malipo ya hizo fedha. Wakaenda kwenye ucheleweshaji wa malipo, kwamba kuna malipo ya wakandarasi ambayo yanacheleweshwa kwa makusudi yamesababisha, kwa mfano wakala wa barabara TANROADS amesababisha kiasi cha hasara ya bilioni 36. Ili eneo nitataka nilizungumzie nilipanue kidogo kwamba kuna utamaduni ambao umejengeka kwenye taasisi za serikali kuwacheleweshea malipo wakandarasi kwa sababu invoice, sijui kwa Kiswahili zinaitwaje, lakini zile taarifa za madai, tuseme kwamba invoice nadhani kwa Kiswahili wanasema ni kama ni sijui tuseme kwamba ni taarifa ya madai. Unavyoidai serikali ukichelewesha malipo unaweka riba kwenye invoice. Kwa hiyo unasema bana, Kwa mfano unasema nikileta certificate yangu nimemaliza barabara yangu kutoka hapa mpaka labda Mwananyamala, nitakiwa nilipwe ndani ya siku 30. Wao wanachelewesha yale malipo bila sababu za msingi, labda mpaka siku 90. Lakini mle kwenye invoice kunaandikwa kwamba kutakuwa na interest ya asilimia labda 15 kwa kila mwezi unaochelewesha. Hasa wanachokifanya, kama mtu anadai labda bilioni 10, ukimcheleweshea ndani ya mwezi inaongezeka kwa asilimia ngapi? 15. Kwa hiyo ile riba ya juu inaongezeka pale ndio mgawanyo sasa unaenda kufanyika pale kati ya watendaji wa serikali pamoja na mkandarasi mwenyewe. Kwa hiyo sasa hii kwa mfano kwenye TANROADS peke yake kuna bilioni 36 ambazo kama hasara. Hasa unapozungumzia bilioni 36 baadaye nitakuja kuzifafanua, zinaweza zingesaidia kufanya kitu na kitu gani na kitu gani katika uchumi wa nchi yetu. Pia kamati ikaenda kuangalia kwenye miradi ya ucheleweshaji wa miradi kama SGR. Kwa mfano SGR ambao pia nitaligusia baadaye, SGR procurement au kupatikana kwa mkandarasi wa SGR. Kilichofanyika, kamati imeenda kuangalia ikagundua kwamba